Rolls Royce ni moja kati ya makampuni ambayo yanatengeneza magari yenye bei ghali zaidi duniani. Mwanzilishi wa kampuni hii alitoka katika familia ya kimasikini sana, na hata kampuni yake ya Rolls Royce aliianzisha akiwa na paundi 20 tu, ambayo ni sawa na 60,000 shilingi za Kitanzania. Je, aliwezaje? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii nikuelezee mambo ambayo huenda huyafahamu kuhusu magari haya ya Rolls Royce na kwa nini yanauzwa bei ghali sana. Mwanzilishi wa kampuni hii ya Rolls Royce anaitwa Henry Royce. Mtu huyu alizaliwa mwaka 1863. Baba yake aliitwa James na mama yake aliitwa Mary. Wazazi wake walikuwa wakifanya kazi katika mashine yao ya kusaga unga. Mwaka 1867, Henry Royce akiwa na miaka 4, biashara ya familia yake ikafa. Kwa hiyo familia yake ikaamua kuchukua uamuzi wa kuhama katika mji wao na kuenda katika jiji la London kutafuta kazi. Henry Royce, kutokana na hali ya nyumbani kwao, hakwenda shule bali alianza kufanya kazi tangu akiwa mtoto mdogo. Kazi yake ya kwanza aliyoifanya ilikuwa ni kufukuza ndege katika mashamba na alilipwa senti chache tu kwa wiki. Ili kuihudumia familia yake, baba yake alikwenda kufanya kazi katika kiwanda kingine cha kusaga unga, lakini mambo hayakwenda vile alivyopanga. Madeni yalimzidi, akashindwa kuisaidia familia yake. Mbaya zaidi, Henry Royce akiwa na miaka 9, baba yake anafariki dunia na kuiacha familia yake katika sintofahamu. Sasa Henry, mtoto wa miaka 9, hakwenda shule tena, alianza kufanya kazi ili kuisaidia familia yake. Kwa kipindi hicho alifanya kazi za kusambaza barua katika shirika la posta, lakini pia alifanya kazi ya kusambaza magazeti huku akipata senti chache tu kama ujira wake. Mama yake mzazi alikuwa ameelemewa na madeni, kwa hiyo alichoamua, akaamua mtoe Henry akalelewe na watu baki, kwa kuwa yeye asingeweza kumlea vizuri. Lakini kwa bahati mbaya, hata watu ambao walikwenda kumlea Henry hawakuwa na uchumi mzuri. Kazi ngumu ambazo alikuwa akizifanya tangu yuko mtoto na lishe duni ilimpelekea Henry kuwa na matatizo ya kiafya katika maisha yake yote. Mpaka anafikisha miaka 15, jumla ya siku ambazo Henry alihudhuria shuleni zilikuwa ni kama mwaka mmoja tu. Ili angalau apate elimu kidogo, anti yake mmoja akaamua kutoa kiasi cha fedha ili kumsaidia Henry akapate mafunzo ya ufundi katika shirika moja la reli. Na huku ndiko ambako Henry alijifunza vitu mbalimbali vinavyohusu ufundi. Japokuwa umri wake ulikuwa ni mdogo, lakini unaambiwa Henry hakuwa na elimu ya kutosha, lakini alikuwa ni mtu ambaye anaonekana ana ujuzi mkubwa sana katika masuala ya ufundi. Ile pesa ambayo anti yake alikuwa amemlipia ili kupata mafunzo hayo ya ufundi ikawa imeshaisha. Kwa hiyo Henry akaamua kutoka katika sehemu hiyo, akaenda kufanya kazi katika kampuni moja iliyopo katika mji wa Leeds iliyokuwa ikizalisha vifaa vya ufundi. Baada ya hapo, Henry alitoka tena na kwenda kufanya kazi katika kampuni iliyozalisha vifaa vya umeme. Kufanya kazi katika sehemu hizi kulimwezesha Henry kusevu pesa ya kutosha, na kisha akaamua kuchukua kozi za jioni ili kujifunza ufundi umeme. Ujuzi wake wa umeme ulimwezesha kupata kazi nzuri sana, akaajiliwa kama fundi mkuu wa umeme katika kampuni iliyoitwa Western Electric Company Limited. Kipindi hicho Henry akiwa na umri wa miaka 19 pekee. Sasa kwa wakati huu Henry alidhani kwamba maisha ameyapatia, lakini kwa bahati mbaya mwaka 1884 kampuni ambayo Henry alikuwa akiifanyia kazi ilifilisika na kampuni ikafungwa, na hivyo kumfanya Henry kuwa mtu ambaye hana kazi tena. Sasa kwa wakati huu Henry hakuamua kutafuta kazi tena. Jambo ambalo alikuwa amelitamani kulifanya ni kufungua kampuni yake mwenyewe, na hivyo aliwashawishi wafanyakazi wenzake wamuunge mkono na kufungua kampuni yao mpya. Rafiki yake mmoja anaitwa Ernest Clement akaamua kumuunga mkono kuanzisha kampuni yao mpya. Kwa kuwa rafiki yake huyo alikuwa ni injinia pia, walianzisha kampuni walioiita FH Royce and Company.
Kampuni ambayo walikuwa wakitengeneza vifaa vya umeme. Mwanzoni biashara yao haikuwa rahisi, ilikuwa ni ngumu sana. Lakini pale ambapo walitengeneza kengele inayotumia umeme, kifaa hicho kiliuza sana na hivyo kuwafanya kupata faida kubwa sana. Kwa kila faida ambayo walikuwa wameitengeneza, Henry aliamua kutengeneza vitu vingi zaidi. Kwa mfano pia, Henry alitengeneza majenereta na mashine mbalimbali zilizotumia umeme ili kurahisisha kazi. Sasa katika kipindi hicho ni watu wachache sana walikuwa wakimiliki magari. Sasa kwa sababu Henry alikuwa tayari ameshafanikiwa na ana pesa nyingi, akaamua anunue gari kutoka nchi ya Ufaransa. Tatizo ni kwamba gari hili lilikuwa ni bovu sana, lakini kwa kuwa Henry ni fundi mzuri, siku ya kesho yake akawa tayari ameshalitengeneza na likawa liko tayari kwa ajili ya kutumika. Kuliko kutengeneza magari mengine ambayo yalikuwa ni mabovu, Henry akaona ni bora atengeneze gari lake mwenyewe ambalo aliliunda kutoka mwanzo. Na ndipo mwaka 1904 Henry Royce akatengeneza gari lake la kwanza ambalo aliliita Royce 10. Katika aina hii ya kwanza ya gari, Henry aliamua kutoa magari matatu yanayofanana. Gari moja lilikuwa ni kwa ajili yake, gari la pili lilikuwa ni kwa ajili ya mshikaji wake Bwana Ernest, na gari la tatu aliuziwa mfanyabiashara mmoja ambaye alipenda aina ya gari ambalo Henry alikuwa amelitengeneza. Kitendo cha mfanyabiashara huyo kununua gari hilo kutoka kwa Bwana Henry ilikuwa ni mwanzo wa Henry kukutanishwa na mfanyabiashara mkubwa wa magari kwa kipindi hicho, Bwana Charles Rolls. Hakuna mtu ambaye alikuwa ametegemea kwamba Bwana Charles Rolls na Henry Royce kuwa watu ambao wangefanya biashara pamoja, kwa sababu Bwana Henry Royce alitoka katika familia ya kimasikini sana, lakini kwa upande wa Charles, huyu alipewa kila kitu na alikuwa ametoka katika familia ya watu wenye fedha sana. Henry aliungana na Charles na ndipo ikazaliwa kampuni inayoitwa Rolls Royce. Watu hawa wote wawili walikuwa ni watu ambao wanapenda sana ufundi na ni watu ambao wanapenda magari. Kwa upande wa Charles, yeye ni mmoja kati ya watu wa kwanza kabisa kumiliki magari katika nchi ya Uingereza. Mwaka 1904 Charles na Henry walitengeneza gari lao la kwanza waliloliita the Rolls Royce 10 HP. Gari lao hili la kwanza waliliuza kwa paundi 345 na kwa kipindi hicho ilikuwa ni pesa nyingi sana. Kwa upande wa Bwana Charles Rolls, alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana mbio za magari, mchezo ambao ni hatari sana. Alienda mbali zaidi na kuamua kuanza kuendesha ndege, kitu ambacho alikuwa akikipenda sana, lakini kwa bahati mbaya ndiyo kitu ambacho kilimuua. Na unaambiwa Bwana Charles Rolls ni mtu wa kwanza kufariki kwa ajali ya ndege katika nchi ya Uingereza. Alifariki mwaka 1910 akiwa na umri wa miaka 32 pekee. Mwaka mmoja tangu kumpoteza mfanyabiashara mwenzake, afya ya Bwana Henry Royce ilianza kudorora. Hata hivyo, jambo hilo halikumzuia yeye kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Unaambiwa alifanya kazi hata ya kuchora miundo mipya ya vitu ambavyo angependa kuvitengeneza hata akiwa amelala kitandani. Mbali na kwamba siku hizi kuna maendeleo makubwa ya kiteknolojia, bado magari ya Rolls Royce yanatengenezwa kwa mikono, na ndiyo maana gari moja la Rolls Royce huchukua mpaka miezi 6 hadi kukamilika. Na ndiyo maana magari yao yana ubora wa hali ya juu na yanadumu kwa muda mrefu sana. Na ndiyo maana gari zao zinauzwa bei ghali sana. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe chaneli hii kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video hizi pindi ninapoziachia. Asante.